Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na mmoja wa mabondia watakaocheza pambano la utangulizi. Huyu si mwingine ni Charles Chilala kutoka kule Ifakara, au sio?
Ndio.
Ya, wilaya ya Morogoro kule, au sio?
Yeah, ndio wilaya Ifakara hapa.
Kazi kazi. Bana, huyu Charles Chilala ni bondia wa ngumi za kulipwa professional. Nilikuwa namsikia muda mrefu sana. Namsikia kwenye mechi zake za Morogoro kule anazocheza, namsikia vile vile mechi nyingi sana huwa namsikia sikia mara nyingi, wakati mwingine wanamuona kwenye mitandao Facebook wapi na kadhalika. Ni bondia kusema kweli, ana historia nzuri, ana nidhamu nzuri, kiujumla yani yuko fresh kabisa. Lakini safari hii amekuja kucheza na bondia wa hapa Dar es Salaam Mohamed Kashinde kutoka kule Mbagala, au sio?
Ndio.
Ya, katika mechi ambayo kusema kweli itakuwa na ushindani mkubwa sana. Yani ni mechi ambayo inategemea kuleta mvuto na msisimuko wa hali ya juu. Charles Chilala, hebu tuambie mambo vipi?
Bwana poa poa.
Harakati?
Harakati fresh.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie maandalizi yako kwa ufupi, kiujumla umejiandaje kukabiliana na Mohamed Kashinde?
Nimejiandaa vizuri na kama kawaida bado nitaendeleza ubabe wangu kwa sababu hadi sasa sijapoteza pambano aina lolote tangu nianze boxing ya professional. Kwa hiyo na hakika yeye pia atakuwa kwenye msururu ule ule ambao nauendeleza, japokuwa ni bondia mkongwe kacheza mechi nyingi, lakini ni bondia ambayo kwenye akili yangu hayupo, kwa sababu nategemea kupigana na mabondia ambao wanatoka nchi za nje, nategemea kutoka niende nikapigane nje hapa. Kwa hiyo siwezi kumhofia Mohamed Kashinde, namuona ni bondia kawaida sana. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na niseme sijui kama atamaliza. Kikubwa tuombe Mungu ajitahidi ili aweze kumaliza round, lakini sina uhakika kama atamaliza.
Ila Mohamed Kashinde unamjua ndugu yangu?
Namjua na nimemfuatilia, nimeangalia box record zake. Ni bondia wa kawaida tu ambaye anakurupuka na nguvu nyingi, lakini mimi antishi kwa sababu sparring yenyewe nacheza na mabondia ambao wana kilo kibao karibu 70 na yeye kwa kawaida sana kwangu.
Umsikia Charles Chilala anavyokuambia bondia wako anavyosema maneno kama haya anayasema, anawaambia watu haya, sije akageuka ikawa vingine, umeona yakamgeukia mwenyewe. Hebu tuambie wewe, kama wewe ambaye ni kocha wake na trainer wake wa muda mrefu, unaweza kutuambia nini na unazungumziaje kuhusiana na maneno aliyosema bondia wako?
Maneno aliyosema ni sahihi kabisa. Mohamed Kashinde ni daraja la kutuvusha sisi ili twende kwenye ndoto zetu. Sisi tuna ndoto kubwa sana tofauti na hii ambayo ni hii ni daraja. Unajua unapokaa kama sehemu Ifakara, mara nyingi hata watu wanaweza kuchukulia poa tu kwamba ni kijijini, lakini sasa hivi dunia ni kijiji. Hakuna kijijini. Watu sasa hivi wanaangalia mambo ya nje na nini, watu wanajifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo Mohamed Kashinde ni sehemu tu sisi katika mapito yetu, njia zetu ambazo tuna hakika kichaka kile tunaweza kukifeka ili tuweze kwenda mbele. Sasa sisi tunafikiria mabonde yetu akacheza na watu wa Urusi huko mbele. Sasa kama tutashindwa kumpiga Mohamed Kashinde, hizo ndoto zetu haziwezi zikatimia. Kwa hiyo Mohamed Kashinde yeye kipigo kiko pale pale.
Ila hongera sana kwa jitihada zako katika kuendeleza vipaji vya mchezo wa ngumi maeneo ya huko Ifakara. Huwa nakuona mara kwa mara ukihangaika hangaika la bondia huyu, na kuona uko na watu na vijana mbalimbali. Hongera sana.
Asante sana.
Usikate tamaa namna hiyo, tuendelee namna hiyo katika kuhakikisha kabisa kwamba tunaendeleza burudani na kuinyanyua gurudumu la boxing, mchezo wa ngumi za kulipwa kwa hapa nyumbani Tanzania, ili vijana waweze kupata ajira na kuendesha maisha yao kupitia fani na vipaji vyao, au sio?
Asante sana.
Kazi kazi.
Show show.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.